Imedaiwa mahakamani hapo mtuhumiwa huyo anayetambulika pia kwa maarufu wa Maboga amefanya kosa hilo Agosti 22 mwaka jana baada ya kumhadaa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 14 kwa kumpa kiasi cha shilingi 2500 na baadaye kumtorosha. Hakimu mahakama ya mkoa wa Kusini Ali Abrahmani amesema hukumu hiyo ni adhabu kwa mzee huyo anayedaiwa kufanya kosa hilo kwa mara ya pili, pia ni fundisho kwa wanaofanya makosa hayo. Akizungumza baada ya kutolewa hukumu hiyo, mama mzazi wa mtoto huyo Bikilangu Manzi ameishukuru mahakama ya mkoa wa Kusini kwa kutoa hukumu hiyo.
Naishukuru sana mahakama ya wilaya ya Makunduchi kwa siku ya leo kwa kunifanyia maamuzi ya kesi yangu kutoka hukumu iliyokuwa sawia. Yaani hii leo nimefurahi ajabu kupita kiasi. Yaani kama vile nilozaa mtoto salama usalimini, yani nilikuwa kama nina donge hapa tumboni, yani niliposikia kesi yangu imehukumiwa vizuri tu, yani nimekaa kama vile niloshusha mzigo, yani mwili wangu uko safi hivi sasa hivi. Na ninashauri wenzangu wote wanawake wasichoke wakifanywa vitendo kama hivi, wahangaike kama nilivyohangaika mie. Yani.
Naye mratibu wa wanawake mkoa wa Kusini Bichumu Musa Haji amewataka wanawake wanaokutwa na matatizo ya udhalilishaji kuacha woga katika kufuatilia haki za watoto wao wanapokutwa na maafa ya udhalilishaji.
Ino leo furaha yangu nayo haina kiasi, kwa sababu nyevu nahisi nakona hayanga ino kutembea. Nasema vano tu safari ino manana wo mgambo kevu akajigamba vikubwa mno to tunasema tuchache kwa tena kwa mara ya pili. Nashukuru sana mahakama leo kuila vya hukumu ambao japo si kubwa hatulirizikana kutokana na hamba tunaona ndogo bali njoo wano kubwa hiyo tunakona ndogo. Na washauri waratibu wenzangu kukala uyano matatizo wawe wadumbe kuwa nao mashahidi wa hizo kesi kama wazisimamie kama ipasavyo jambo isimamia mie na nkaila pia ushahidi. Na shukuru ushahidi wangu leo njo wosaidia na wenzangu waweja vivo osine oga.
Wakati huo huo, tukio jingine la udhalilishaji liliripotiwa katika kituo cha mkoa wa Kusini Unguja, ambapo inspekta wa kituo hicho Hamis Ali Omar amethibitisha tukio hilo. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini mahakamani, ni Beatrice George wa ZBC.